Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Najua hata hii kuungana tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii, ukimpea hiyo anataka hiyo.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, sasa hivi ni takriban mwaka moja na nusu tangu ODM kuamua kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa the broad based government. Kama kuna chama cha kisiasa ambacho kimenufaika na hii serikali ya Kenya Kwanza ni ODM. ODM kitu cha kwanza haikusupport serikali ya William Samoei Ruto. ODM ilikuwa inaingia kwenye maandamano kutaka kumng'atua William Samoei Ruto, lakini watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo inasemekana ni kwamba ndani ya siasa hakuna maadui. Hakuna mtu ambaye alidhani ya kwamba siku moja William Samoei Ruto angekuja kusaini mkataba ama kufanya kazi na viongozi wa ODM. Viongozi wa ODM ndio walikuwa mstari wa mbele kuapa na kusema ya kwamba hakuna siku hata moja watajipata wakishirikiana na William Samoei Ruto ama kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Lakini yale mambo ambayo tunashuhudia sasa hivi ni kinyume kabisa na matamshi ya hawa viongozi wa ODM. Wako ndani ya hiyo broad based government na wako ndani ya hiyo serikali sasa hivi kuendelea kumsaidia William Samoei Ruto kutekeleza na kutimiza ahadi zake kwa wananchi. Kabla sijaendelea kuwafahamisha watazamaji wangu habari ambazo tunazipata jioni ya leo kutoka kule ndani ya ODM, ningependa kuomba mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Na watazamaji, huku mgawanyiko na tofauti zikiendelea kushuhudiwa ndani ya ODM, kuna baadhi ya wanachama ambao hawaonekani kabisa, wanachama ambao walitengeneza broad based government. Nazungumzia hawa mawaziri wanne, Joho, Mbadi, Oparanya pamoja na Opiyo Wandayi. Hao ni baadhi ya mawaziri wakubwa ambao walitoka kwenye upande wa ODM, na watatu ndio wamejitokeza waziwazi. Mbadi amejitokeza, Joho amejitokeza pamoja na Wandayi, hata wanashiriki kwenye mikutano na rallies za ODM. Lakini kuna mmoja, Wycliffe Oparanya, yuko wapi? Msimamo wake ni mgani? Mbona hataki kusupport timu ya Oburu Odinga? Haonekani hata kushiriki kwenye hizo mikutano za kisiasa za ODM. Ukiangalia wenzake wao wamejiamulia ni kipindi cha siasa, hata kama wao sio wanasiasa, lakini wanalazimika kuendelea kusema kwamba wako tayari kufanya coalition na William Samoei Ruto, na William Samoei Ruto atakuwa two term president. Kama kuna watu ambao wanasukuma William Samoei Ruto aweze kupata muhula wa pili sasa hivi ni hawa mawaziri wa ODM. Wale wale mawaziri ambao walikuwa wanasema ya kwamba hawawezi kufanya kazi na William Samoei Ruto, leo hii ndio wanamsifia. Sio eti mwananchi wa kawaida amenufaika ama kupata ama gharama ya maisha ikateremka. La hasha, watazamaji wangu, hawa viongozi wako pale kwa kujinufaisha wao wenyewe, bali sio kwa kuendelea kututetea sisi, kwa sababu kama kweli wangekuwa wanatutetea sisi, basi hata hawangedhubutu kushiriki kwenye hiyo broad based government, kwa sababu waliingia kimya kimya wakati wananchi walikuwa wanahitaji zaidi, wakawasaliti na wao wakaamua kukaa meza moja na William Samoei Ruto. Lakini sasa mambo yanazidi kuchemka, watazamaji wangu, kwa sababu bado William Samoei Ruto ako na kibarua kigumu ili kuhakikisha kwamba hii ODM inazungumza kitu kimoja. Mahali imefikia sasa hivi unaona kuna mgawanyiko mkubwa. Hata waziri Wycliffe Oparanya kuna kipindi alisema ya kwamba yeye hakuitisha kazi ya waziri ndani ya William Samoei Ruto ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Hiyo ilikuwa ni mipango ya ODM ambayo ilikuwa ilifanywa na Raila Amolo Odinga. Na unajua Wycliffe Oparanya yeye amekuwa akizungumza na akisema ya kwamba kama hawa serikali ya Kenya Kwanza hawatofanya vile ambavyo wao wanataka, basi yeye atajiuzuru na aendelee kuwafanyia wananchi kazi. Yeye ni mwanasiasa na haina haja aendelee kupigiwa makofi ili hali anajua anaendelea kuwadanganya wananchi. Watazamaji wangu, sasa mahali imefikia, sijui kama hawa mawaziri wengine watafika 2027, wengine huenda wakajiuzulu na kujiondoa ndani ya hii broad based government, kwa sababu inaonekana msimamo wao ni tofauti. Wao wanasikiliza wananchi zaidi kuliko vile ambavyo serikali inataka mambo yafanyike ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Nataka nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji wangu, ndio ujue Kwa siasa hakuna adui. Huyu ni Joho akizungumza kipindi kimoja akimkashifu, akisema kwamba William Samoei Ruto ni mwizi, akisema William Samoei Ruto ni muongo. Lakini sasa hivi unaona yeye ndio ako mstari wa mbele kumsifia na kusema hakuna kiongozi mzuri kama William Samoei Ruto. Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa Joho pamoja na Oparanya wakizungumzia kuhusiana na hii broad based government kabla na baada ya sasa hivi. Kabla sijakuweka hizi video mtazamaji wangu, nakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Nimeweka tu break kwa sababu nimeingia executive, lakini mimi kawaida, mimi ni mwanasiasa. Na unajua ukiwa mwanasiasa, wakati nilikuwa nafanya siasa, nilikuwa naangalia mudi ya wananchi, natuma kule mtu, naenda wale wananchi wanafikiria nini, yale ambayo wanafikiria ndio mimi nitakuja kuongea hapa. Hata kama najua ni ya uongo, hiyo ndio mimi nitaongea, kwa sababu mimi nataka makofi. Si mimi ni mwanasiasa? Hiyo makofi, hata kama najua yale naongea sitafanya ni ya uongo, lakini mimi naongea kwa sababu mimi nataka makofi. Mimi niko hapa, mimi saa hii siko mwanasiasa, lakini nataka nimwambie serikali ya William Ruto inafanya kazi. Tumekuwa pamoja na rais kwa siku mbili, akiamuka asubuhi saa 12 mpaka jioni. Tena hapa hata alifika mbele yangu. I want to apologize, Your Excellency, kwa kuchelewa. Wewe unafanya kazi. Kwa hivyo mtahusishe mambo ya siasa na mambo ya maendeleo, kwa sababu maendeleo ni wewe mwenyewe. Ukitoka kwa boma yako, kiangalie mwenyewe ya
Najua hata hii kuungana tumeungana na upande wa ODM. Kuna watu tu wanatudanganya hapo, lakini kwa undani yao hawataki. Wanasikia kama akipewa hii anataka hii, ukimpea hiyo anataka hiyo, ukipatie na yote si ati ya wananchi, anataka mambo. Unaongea uongo usiku, unaongea uongo mchana, mambo unaongea ukishika microphone ni mambo tofauti unaongea ukiwa kwa ofisi. Hiyo ni kuwa kiongozi kweli? Na ndio mimi nataka niseme tusidanganyane, heshima sio utumwa.
vile ameenda. Mimi sikutafuta kuwa waziri kwa serikali ya Ruto. Wakati nilisikia jina langu, uliza baba ule ako karibu na yeye, nilipelekea message kwa baba kusema mimi sikukubali kuwa waziri katika serikali ya Ruto. Na baba alikuwa kule Dubai, kumbe alikuwa amepeleka majina yetu kule na atuambii, na alijua akiambia mimi nitakataa. So we were not consulted. Maana katika nchi hii kila mtu atapata shida. So I have not gone in that government atakuja tuishi, atakuja tuishi, kuja tuishi. Mambo ya mapenzi itakuwa baadaye, ile sasa ya kuzaa watoto. Niko kule lakini sitazaa mtoto. Mimi kule nitatumia pill. Nikiwa kule nitatumia pill na condom, sitazaa. Mnasikia? Kuna mambo ya kuformalize ati mimi nitakuja kuformalize, nyinyi mtakuja kuformalize. Hakuna hiyo.
Kama kuna mtu ako na namba ya William Ruto, arekodi hii video mtumie. Maisha yangu tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu muongo, mfisadi, baradhuli, dhabdhabina kama William Samoei Ruto.
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, hizo ni jumbe tofauti kutoka kwa hawa viongozi. Joho, huo ujumbe ni wa Joho akizungumza kabla ya kuingia kwa broad based government, lakini unaona sasa hivi yeye ndio ako anaongoza pale ndani ya ODM ili ODM iendelee kufanya kazi na William Samoei Ruto kupitia kwa broad based government, na hata ikiwezekana ODM ikuwe ndani ya serikali ambayo itatengenezwa pale mwaka wa 2027. Kwa upande mwingine, Wycliffe Oparanya, watazamaji wangu, amekuwa kimya Hasa kuhusiana na haya matukio ambayo yanaendelea kutendeka sasa hivi ndani ya ODM. Unaona ODM imegawanyika, Western kule Mulembe Nation kunaonekana kumejitenga na ile ODM ambayo inaongozwa na Oburu Odinga, na kwa kufanya hivyo sasa hatujui msimamo wa huyu Oparanya ni mgani pale ndani ya ODM, kwa sababu kipindi kingine alikuwa anaonekana anahudhuria mikutano, lakini mahali imefikia sasa hivi yupo kimya na hataki kujihusisha kabisa na hii timu ya kina Oburu Odinga, kama tu vile ambavyo gavana Anyang' Nyong'o amekimya. Kama kuna viongozi ambao watazamaji wangu bado hawajaingia kwenye timu ya Oburu Odinga ni kama huyu gavana Anyang' Nyong'o, kuna Millie Odhiambo, kuna huyu Wycliffe Oparanya. Hao ni baadhi ya viongozi ambao watazamaji wangu ambao wanajikokota hawajafanya maamuzi yao. Je, wanataka kuwa wapi baada ya broad based government? Wataendelea kukaa hapo ama watajiuzulu? Watazamaji wangu nakomea hapo, lakini hebu niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hizi tofauti ambazo zinaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya ODM baada ya kutengenezwa kwa broad based government na baada ya Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. Kwa maoni yako wewe kama supporter wa ODM, unaweza kushauri vipi hii ODM Team A ambayo inaongozwa na Oburu Odinga ya tuta na ODM ya Team B ambayo inaongozwa na Edwin Sifuna ya one term? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.